Haya, inshallah.
Leo ni siku ambayo nimeiona boti ya Mtando imetoka kule, lakini na jamaa mmoja hapa ambaye siku zote katika Jumapili nazokuja, rafiki yangu, furaha gani unajisikia leo?
Alhamdulillah, najisikia kwamba leo furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu mimi ndiye mwenye chombo.
Ndio,
Kwa hiyo nashukuru kwamba kwa muda wa miezi ambayo kwa tulifanya hii kazi na tulivyokusudia kwamba chombo kiweze kuchongwa kwa muda, kwa vile mazumuni tulivyoyataka ndivyo kinavyochongwa, na twashukuru kwa mafundi wetu wamejitahidi kuchonga vile chombo tunavyotaka kiwe.
ndio. Na unawaambia watu wengine vipi? Kwa sababu takriban miezi 6 mimi nakuja pale nakuta kuna mapungufu haya, kuna mapungufu yale, lakini hukukata tamaa ya kusema kwamba hapa labda nimeshindwa, chombo jama kibaki hivyo hivyo. Unawaambiaje wengine kuwa na moyo kama mlivyokuwa nao nyie?
Kwa kweli nawaambia kwamba kwa kidogo ambaye kwa anaweza kujiamini basi hii kazi ni nzuri ya kuweza kuifanya, na ambaye kwa tayari kidogo anaweza kujiamini basi ashiriki kuweza kufanya kazi kama ninayofanya mie.
Shukrani sana, tuko pamoja. Na lini unategemea chombo kitakuwa katika maji marefu?
Nategemea kwamba kwa hapa tushapokeeka sasa hivi, tunategemea kwamba kiangaliwe uingizaji wake wa maji uko vipi, na mafundi ili waweze kushughulikia zaidi kwa ajili ya kutoa rangi na mambo mengine kuweza kukamilishwa zaidi, kuweza kusafiri kwenda Zanzibar.
Okay, shukrani sana. Safari ndefu, nakumbuka mimi nimeanza na wewe wakati mbao ya kwanza inapigwa chini.
Ndio.
Ile mmeonesha moyo mkubwa na mmeonesha nguvu ya vijana.
Ule tunaita nkuku ule wa mwanzo.
Mkuku wa mwanzo. Kweli nilipoona uona nikavutiwa tu, nikasema nijiweke bize hapa nione kitu gani. Na kweli hii tumewafundisha vijana na vijana wengi wameona nini maisha ya binadamu, kazi ya mikono ya binadamu, ukiamua kitu unakifanya.
Ndio.
Basi tuvute subira. Hapa na rafiki yangu mmoja huyu, na nimwite yeye ndo injinia mwenyewe, na nilikuwa nikimuona akipiga mahesabu yako. Leo una furaha gani rafiki yangu leo?
Leo na furaha kwa sababu ile kazi yetu tuliyoanza kwa muda mrefu imefika ukingoni.
Imefikia ukingoni.
Yeah.
Okay, sasa unawaambia, mimi na wewe tulikuwa tuna target ya vijana. Unawaambiaje vijana wenye uwezo kama wewe kwamba kama ukiamua kazi inaweza kwenda na ikakamilika, unawaambiaje?
Naambia vijana wenzangu tujishughulishe na kazi za mikono, tusisubiri kazi za serikali, kwa sababu kazi za mikono ndio zinakufanya popote pale unafanya kazi. Unapoingia popote kazi ipo, unafanya kazi.
Okay, na mnategemea siku ngapi chombo kinaweza kuingia katika maji makubwa?
Maji hivi leo maji yakipanda hapa, kwa sababu mpaka kwenye ufuko kule juu maji yanafika hapa, kinaelea wenyewe hapa baadaye.
Ndio kinachoelea kwa. Okay. Basi tuko pamoja, mimi na wewe tumeanza miezi karibu 6 au 5 imepita tukiwa tunakiona, mimi naita boti ya Mtando, sijui itakuja kupewa jina gani, lakini hongereni, kazi nzuri na maisha lazima yaendelee, si ndio?
Ndio, ndio.
Shukrani sana. Hebu kwanza sasa tuweka tu namba yako na namba ya mtu mwingine, kwa sababu labda siku nyingine. Namba yako ni namba gani?
Zantelia 9 800 400.
9 400.
800 400. Zantelia 9 800 400.
Shukrani sana, tuko pamoja rafiki yangu.
Haya, haya, asante.
Shukrani sana. Tumeweza kuona boti ya Mtando. Unasemeaje boti ya Mtando?
Mimi naiona boti pa sasa iko vizuri yani.
Iko vizuri, umevutiwa nayo.
Eh. Fresh tu mbona kitu tunaita.
Unawapa sifa gani watengenezaji wa boti ya Mtando?
Wanawapa sifa nzuri sana, wanajua hasa, wanajua vizuri, wamejitahidi sana kutengeza chombo kama hiki. Unajua kutengeza chombo kama hiki ni ufundi sana. Kwa mtu wa kawaida tu anaweza umeanza vipi mpaka ikasimamia hivi.
Shukrani sana. Umesikia kila mtu anasema lake. Huyu jamaa alinikimbia hapa.
Lakini nimemwona. Mambo vipi? Boti tayari iko hapa, unaisemeaje kwanza wewe?
Boti iko vizuri na tajiri amejipanga. Tajiri anaitwa Raila Odinga. Raila Odinga.
Okay.
Maarufu mzee wa mapesa.
Mzee wa mapesa.
Anasema anataka kufunga 92 alafu anaipiga fiber.
Unawaambiaje vijana, kwa sababu asilimia kubwa vijana ndo wameitengeneza? Unawaambiaje vijana wengine kujifunza na hiki kitu?
Vijana tujifunze, twende Zanzibar tukachukue ujuzi wa kutengeneza maboti ili tujiajiri wenyewe, sababu sitaki tuajiriwe na serikali.
Shukrani sana. Na hatimaye baada ya miezi karibu miezi 6 au miezi 7 hivi, kila siku tulikuwa tunapita hapa tukiripoti boti yetu ya Mtando, na sasa hivi ndio wanafanya final setting. Zamani ilikopo pale imekaa, lakini leo iko kwenye maji. Nafikiri kuna kuangalia maji, kuangalia inapitishaje maji, na maisha lazima yaendelee. Shukrani sana.